Karibu kwenye makala ya Wimbi la Siasa. Siku ya Jumatatu, Vital Kamerhe alijiuzulu kama spika wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua hii ilikuja kabla ya wabunge kupigia kura mswada wa kumwondoa kwenye nafasi hiyo. Kamati maalum iliundwa kumchunguza kutokana na tuhuma za matumizi mabaya ya fedha, kuharakisha michakato kadhaa ya miswada na kuwahimiza wabunge kupiga kura kwa haraka kuipitisha, lakini pia madai ya kuwahangaisha wabunge. Kamerhe mwenye umri wa miaka 66, mshirika wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi, amekuwa akishutumiwa na wakosoaji wake kwa kutoonekana kuunga mkono msimamo wa Rais Tshisekedi kuhusu vita dhidi ya waasi wa M23 AFC, lakini pia ameonekana kupinga mapendekezo ya mabadiliko ya katiba. Nini hatma ya kisiasa ya Kamerhe na kujiuzulu kwake kuna maanisha nini? Na kwa njia ya simu naungana naye Ferdinand Kambere, yeye ni naibu katibu mkuu wa chama cha upinzani cha PPRD chake rais wa zamani Joseph Kabila akiwa Kinshasa. Karibu sana kwenye makala ya Wimbi la Siasa hivi leo.
Ndiyo, tunasema karibu pia na asante kwa aliko.
Na kutoka Goma tunaungana naye Siraji Nyalamba, kiongozi wa chama tawala UDPS huko Goma. Karibu sana kwenye makala ya Wimbi la Siasa.
Asante sana kwa kutuhusisha na msalimu mzee Kambere Ferdinand.
Mimi ni Victor Abuso. Tuanze nawe Ferdinand Kambere, ukiwa hapo Kinshasa. Nini ambacho nafikiri kilimsukuma Kamerhe ajiuzulu hata kabla ya wabunge kujadili hoja iliyokuwa mezani na kupiga kura?
Nawaza kusema yake kwa kufata matamko yake, uliona kama yote waliomshutumu hajui kabisa. Aliingia pale kweli ilionekana. Leo kama wanaweza kutosha ile, lazima ni kitu ambayo ilionekana tangia mwanzo kama Tshisekedi hakupenda kuendelea kuishi na mtu ambaye alikuwa mtu wa karibu na anajua yote ambayo ilipitikana kusudi Tshisekedi awe na mamlaka leo.
Siraji, wewe uko kwenye chama tawala cha UDPS ukiwa hapo Goma. Kwa maoni yako unafikiri nini kilifanyika mpaka Kamerhe akajikuta katika mazingira haya na sasa akaamua kuondoka kabisa na kuachana na kazi ya uspika?
Kamerhe ameepusha huyo mzozo ambao ungekuwa miongoni mwa wanabunge ambao walikuwa ni wengi, ambao wamekuwa wameandika vikaratasi ya kusema kama uongozi wake si mzuri kipesa, kirelasio baina ya wadepute. Ilikuwa ni kusema anaepuka aibu, kwa sababu kungekuwa ile kitu ambayo kinaitwa débat contradictoire ambayo ingekuwa imetiwa katika kwenye radio nationale ama ya umma. Hawa wandugu wengine walikuwa wametayarisha vitu vingi vya kuonesha uongozi wake ambao nini miacha wamemshtumu. Naamini ya kuwa ingekuwa tena zaidi, huenda mzee angekuwa ameenda kuaibika zaidi.
Bwana Kambere, wewe uko hapo Kinshasa na unazungumza na wabunge mara kwa mara. Sababu ambazo zinatajwa kwamba Vital Kamerhe amehusika ni kwamba anawahangaisha wabunge, matumizi mabaya ya fedha, lakini pia matumizi mabaya ya madaraka yake. Unazungumzia vipi hizi tuhuma ambazo zilikuwa zimewekwa mbele yake na sasa akaamua kuondoka hata kabla tuhuma hizi hazijajadiliwa?
Kwa sasa kule tunaenda, Tshisekedi yeye ana lazima ya vitu vingine, amuweke mtu ambaye atamurahisisha tuende kama ile vitu ambazo alivipanga vya mbinu ya kubadilisha katiba. Hii ndiyo mwelekeo yake. Mekusema kuna kitu kabisa ambacho ule yeyote alisimama na anaonyesha makosa ni haya na haya na makosa haya yanahusishwa na ukosaji wa usalama kwetu kabisa. Sikumuona.
Sawa sawa, lakini ulimtaja kwamba labda ni mbinu za Rais Tshisekedi. Akizungumza akiwa kule New York, amesema kwamba hahusiki kwa kilichotokea kwa rafiki yake na mshirika wake wa kisiasa Bwana Kamerhe. Unazungumziaje hiyo kauli Bwana Kambere?
Ndiyo ile unafiki wa kisiasa ambayo Tshisekedi anakuwa na kila mtu yoyote. Hata hii uliona mahakama anaanzisha dhidi ya mwenzake aliyemwachia mamlaka rais mstaafu Rais Joseph Kabila Kabange. Ni vile vile tu ni unafiki, ijapokuwa mchana na usiku watu wanaangalia gisi wanapanga.
Na bila shaka tunaye Siraj Nyalamba kutoka chama cha UDPS akiwa Goma na kusikiliza. Bila shaka umemsikia Kambere, wewe unasemaje?
Sasa mimi nilitaka kuzungumza kumwambia ndugu yangu Bwana Kambere, kazi za wabunge zinajulikana vizuri. Hizo habari za magari ambayo anazungumza sio ndio shutuma ambazo wenye wabunge wametoa. Shutuma zao ziko wazi na zinajulikana, naweza kama nyinyi wapasha habari mnazijua, kwa sababu wanakuwa na mapreuve. Bwana amekimbia hiyo débat contradictoire kule kunani kwenye chumba cha wabunge. Bwana Kambere, ingekuwa sijua wangekuwa na vitu vya kutaka kushutumu uongozi wa rais ambao leo unaungwa na mkono na Wakongo waliokuwa wengi, wangebaki katika njia za kidemokrasia na wangeachana na habari za silaha, tena sio silaha zao kwenda kukamata silaha za nchi za nje ili waendelee kumwanga damu za Wakongo.
Sasa wewe uko hapo mashariki mwa DRC, Bwana Siraji, kwa mtazamo wako unafikiri kujiuzulu kwa Vital Kamerhe na utovu wa usalama ambao tunashuhudia katika maeneo mengi ya Kivu Kaskazini na kule Kivu Kusini, unafikiri kutaathiri kwa namna gani hali ya usalama huko mashariki mwa DRC?
Sione hadhara zake kwenye vita huku, kwa sababu vita inakuwa na watu ambao wanaiongoza, na tunaamini ya kuwa mchango wake katika kwa kuleta amani katika maeneo za kwetu iko pale pale, kwa sababu hajafukuzwa kama mfanya siasa, angali bunge, tena bunge ambao atakuwa ameaminika ndani ya siasa za Kongo, na tunaamini chama chetu kama UDPS na chama cha UNC tungali kwenye relation ambayo ni nzuri.
Ferdinand, wewe unaonaje? Kwa sababu madai mengine ambayo tumeyasikia ni kwamba huyu spika ambaye sasa ameshajiuzulu Vital Kamerhe alikuwa hana msimamo thabiti kuhusu vita vya M23 AFC. Wewe unasemaje?
Ndugu yangu ule wa UDPS anakaa Goma, lakini hapendi kujua kama Goma ina hali mbaya. Kuongoza Tshisekedi lazima wapinzani wake wawe nje ya nchi, wawe gorogoroni, wawe ndani ya hatari lolote. Hii ndiyo anaona kama ndiyo kitu ya muhimu. Inakuwa haya sana mtu wa UDPS ambaye anakaa Goma na anakuwa akitamka kama mtu akaenda Goma anakuwa mhusika wa M23. Haya sana na aibu.
Bwana Siraji, nikikupa nafasi nyingine hii ya tukimalizia, unafikiri nini hatima ya Kamerhe sasa kisiasa baada ya kujiuzulu?
Kwa sababu bunge haitabaki hivyo bila viongozi, lazima wanabunge watakuwa wamekusanyika na miongoni mwao Bwana Kamerhe atakuwa yuko pale ili wamteue mwingine spika wa bunge. Hiyo itakuwa imefanyika na kazi zingine zitakuwa zimeendelea.
Bwana Kambere, wewe unamaliziaje? Muda wetu umekwisha kabisa kwa sekunde chache.
Mimi nashangala yeye ambaye anaishi ardhi ambaye ina uongozi wa AFC M23, lakini anasema nakaa kimya na ni mtu wa UDPS. Sasa hii upatanisho yenu na M23 iliisha siku gani? Kwani unasema unakaa vizuri kule na mimi nikafika pale Goma nitakaa vizuri? Hali iko nchi iko ndani ya hali ya vita.
Wewe ndio unakaa vizuri Kinshasa. Hapana, hapana, mimi nakaa vizuri Goma. Nilizungumza wewe Kambere Kinshasa unakaa vizuri.
Nchi inakaa vizuri, menilingia gerezani leo kaenda Makala leo wanasema plus moins 20,000. Haiyafikaka hata ndani ya historia ya Kongo yetu kusema Makala kunaweza kukakaa 20,000 prisonniers. Hapana kuwa nadanganyia serikali iliyokuwa ya Kabila. Hapana, 20,000 prisonniers ni mara ya kwanza kusikia kama prison ya Makala inaenda. Wapinzani wangapi wako ndani ya gereza? We kusema wangapi? Donc ndio tunaendelea crise, inji iko na crise.
Kwa kweli muda wetu kwa bahati mbaya umekwisha kabisa, lakini tutazungumza tena wakati mwingine. Na washukuru sana Ferdinand Kambere, naibu katibu mkuu wa chama cha upinzani PPRD, ukiwa hapo jijini Kinshasa. Asante sana.
Asante, asante pia kwa ndugu pale Goma.
Asante sana Siraji Nyalamba, kiongozi wa chama tawala UDPS akiwa huko Goma, na kushukuru sana.
Nashukuru sana kwa kauli ambayo umetupatia.
Naam, bila shaka msikilizaji, kufikia hapo tunafika mwisho Wa makala ya Wimbi la Siasa. Hadi wakati mwingine, mimi ni Victor Abuso, kwa heri.